Kama wewe ni mtazamaji wa filamu kutoka nchini Marekani, lazima utakuwa ushawahi kutana na kipande hiki mwanzo wa filamu kadhaa. Si kitu kigeni kwa wapenzi wa filamu, kwani kipande hiki kimetumika kwa miaka mingi sana katika ulimwengu wa filamu. Kipande hiki huashiria filamu hiyo imetayarishwa na kampuni ya Columbia Pictures ambayo hivi sasa inamilikiwa na Sony. Sasa nimekuandalia video hii kwani baada ya kumtazama sana mwanamke huyu, imefika wakati nikajiuliza huyu ni nani? Ilikuwaje akawekwa hapo? Na kama ilivyo kawaida ya Bongo Fasta, kila jambo tunalolifuatilia na kupata taarifa nzuri za kuvutia, moja kwa moja huwa tunakuletea hapa kwenye chaneli hii ya Bongo Fasta. Hivyo kama hujajiunga na chaneli hii, tafadhali fanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Ili kukufahamisha vema kuhusu mwanamke huyu, kwanza tuanze na kufahamiana naye, au vipi wanaume? Hii ni protocol. Unapokutana na mrembo, kabla ya yote lazima utamuuliza jina lake. Mwanamke huyu maarufu anafahamika kwa jina la Columbia, japokuwa wengi walidhani kuwa jina hilo lilitokana na labda kama kampuni hiyo ilizaliwa huko eneo la Columbia, lakini ukweli ni kwamba mwanamke huyo ndiye anaitwa Columbia, na kwa wasiomfahamu Columbia ni mwanamke ambaye anaiwakilisha Marekani. Yaani unapomwona Columbia katika katuni au magazeti, maana yake anaiwakilisha Marekani, yaani ni alama ya Marekani. Inadaiwa kuwa huyu ndiye aliye mpaka kwenye ile sanamu maarufu iliyoko New York Marekani, maarufu kama Statue of Liberty, japokuwa amepata umaarufu sana kupitia filamu za Columbia. Ukitaka kujua kuwa mwanamke huyu ndiye Columbia ambaye anaiwakilisha Marekani, miaka ya nyuma sana ya logo hii alikuwa anaonekana akiwa amevaa bendera ya Marekani, lakini baadaye miaka 1940 sheria ikapitishwa kuwa ni marufuku mtu yoyote kuvaa bendera ya Marekani kama nguo. Hivyo hata mwanamke huyo katika nembo ya Columbia Pictures, japokuwa ni wa kuchorwa, ilibidi achorwe upya akiwa hajavaa bendera ya Marekani. Na hapo ndipo akawa amevaa kitu kama shuka la bluu, na sura aliyonayo ilitokana na muonekano wa wanawake wengi maarufu wa kipindi hicho katika ulimwengu wa filamu. Hivyo Columbia Pictures wakaona wapitie humo humo. Mwaka 1976 Columbia Pictures waliacha kumtumia mwanamke huyo katika logo yao. Alikuja kuonekana tena mwaka 1991 ambapo kampuni hiyo ilinunuliwa na Sony, ambao hawakuwa na umuhimu wa kubadilisha logo hiyo, lakini waliamua kuiboresha. Ndipo mtu aliyepewa kazi hiyo aitwaye Michael Dias, ambaye pia alimtafuta mpiga picha ambaye ni rafiki yake aitwaye Kathy Anderson, wakaweka mpango wa kuanza kupiga picha hiyo mpya. Kathy naye akamchagua mwanamke aitwaye Jenny Joseph ambaye walikuwa wakifanya kazi wote ili asimame kama modo katika picha hiyo. Licha ya kuwa mwanamke huyo hajawahi kupiga picha na kampuni yoyote wala kuwa modo sehemu yoyote, photoshoot hiyo ikafanyika vizuri na ikafanyika nyumbani kwa Kathy. Japokuwa katika logo ya Columbia Pictures mwanamke huyo ameonekana kusimama muda wote, lakini Kathy alishare na watu picha ambazo mwanamke huyo alikuwa amechoka kusimama, hivyo akaamua kukaa wakati wakipiga picha. Sura ya mwanamke katika logo hiyo ilibadilishwa kidogo kwa kutumia kompyuta, lakini picha halisi alipigwa mwanamke aitwaye Jenny. Kupitia Bongo Fasta nilishaweka video kuelezea logo mbalimbali ambazo na imani utapenda kuzijua. Wacha nikuwekee kidogo, kisha utaangalia video full endapo utataka kujua zaidi. Kila siku inayokwenda kwa Mungu, binadamu tunaona nembo mbalimbali zenye rangi tofauti tofauti. Muda mwingine tunajiuliza, hivi nembo hii ina maana gani? Au kwa nini ipo katika muundo huo? Au kwa nini ina rangi hiyo? Si wakati wote unaweza kupata majibu kutokana na kwamba kuna baadhi ya nembo maana zake zimefichwa sana, hivyo inahitaji kutazama video kama hii kutoka Bongo Fasta ili uweze kujua maana ya nembo hizo. Kama unavyofahamu kuwa nembo zipo nyingi sana, na ndiyo maana tuliandaa video ya kwanza. Kama hujaitazama, tafadhali bonyeza maneno hapo juu pembeni ili kuitazama. Na katika video hiyo tulielezea nembo mbalimbali maarufu, lakini kama ulitazama na leo, si vibaya tukakuletea nembo nyingine uweze kuzifahamu zina maana gani au zinamaanisha nini. Tafadhali, kama bado hujasubscribe channel hii, itapendeza kama utafanya hivyo ili kuweza kupata video zetu kila wakati. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Namba 1, Dell. Kama ulishawahi kujihusisha na matumizi ya kompyuta, Basi nina 100% kwamba ushawahi kutumia au kuona kompyuta toka kampuni ya Dell. Hizi ni kompyuta ambazo zimetumika sana kuanzia kwa watu binafsi majumbani, kwenye biashara kama stationery au katika maofisi ya watu binafsi pamoja na serikalini. Okay, tuachane na hayo maana sitaki kuipa promo. Lakini ushawahi kujiuliza kwa nini nembo ya Dell ipo vile? Unaweza kuona kama ipo kawaida kutokana na kwamba inasomeka vizuri neno Dell, lakini vipi kuhusu ile herufi E ambayo kama inageukia juu kiasi? Linaonekana ni jambo dogo, lakini niamini mimi, katika ulimwengu wa nembo za biashara inaweza kuwa na maana fulani nyuma yake. Hivyo ondoa shaka, maana hatupo hapa kuulizana maswali, bali tuko hapa kupeana majibu. Maana ya Dell kuweka herufi E ikiwa imegeuka, walikuwa wanamaanisha msemo unaosema "Turn the world in its ear", ambao maana halisi unamaanisha kubadili kitu kwenda katika namna ya kufurahisha. Hivyo Dell walimaanisha kwa kutumia bidhaa zao unabadilisha jambo kwenda kwenye namna ya kufurahisha. Sasa inategemea na unatazama nini kupitia hiyo Dell. Namba 2, Vodafone. Sasa hii ni moja kati ya nembo chache ambazo macho yako yameizoea, ambayo inawezekana unaiona kila siku. Inawezekana hata hapo pembeni yako ipo, au unamiliki simu aina ya Vodafone. Yote heri. Hii ni kampuni ambayo asili yake ni Uingereza na imesambaa katika maeneo ya bara la Asia mpaka Afrika. Na endapo umekuwa ukijiuliza kwa nini nembo yao ipo hivyo, basi ondoa shaka, kwani leo ndio ile siku unapata kufahamu maana ipi ipo nyuma ya nembo hii. Inawezekana ukiitazama unapata picha mbalimbali kichwani mwako, lakini kiuhalisia nembo hii inamaanisha quotation mark, au tuseme kwa Kiswahili alama za kufunga na kufungua semi, kumaanisha kauli fulani ambazo kwa mujibu wa kampuni hiyo na wabunifu waliobuni nembo hiyo walimaanisha kuwa wateja wake wanaweza kubadilishana kauli muda wowote, na maanisha wanaweza kuongea muda wowote wanapotaka. Namba 3, National Geographic. Kwa wale wapenzi wa kutazama maisha ya wanyama na kujua mazingira mbalimbali ya ulimwengu, basi lazima utakuwa ushawahi tazama video au kutazama maisha ya wanyama kupitia kituo cha televisheni cha National Geographic, ambacho ni kituo kikubwa zaidi cha luninga kwenye masuala ya wanyama duniani, ambacho kinaonyesha vipindi vingi kutoka nchi zaidi ya 100 duniani. Lakini licha ya ukubwa wa kituo hicho cha luninga, watu wengi wamekuwa wakishangazwa sana na nembo yao kuonekana simple sana kuliko vituo vingine vya televisheni. Lakini kama nilivyokueleza, katika ulimwengu wa biashara, nembo inaweza kuwa ya kawaida sana, lakini nyuma yake kukawa na maana nyingi sana. Okay, tuitazame nembo hii ambayo imekaa kama kiboksi tu cha pembe nne. National Geographic waliweka nembo katika umbo hilo wakimaanisha kuwa kituo chao ni mlango ambao unakufungulia kuona tamaduni mbalimbali duniani, ikiwemo maisha ya wanyama kutoka duniani kote. Lakini pia nembo hiyo ina rangi ya njano na nyeupe, rangi ya njano kumaanisha jua ambalo linaangaza dunia nzima, ambalo ni chanzo cha nguvu na nishati. Namba 4, Bongo Fasta. Inawezekana kabisa hukutarajia nitaiweka nembo yetu kwenye orodha hii, lakini nimeona nikuletee pia ili upate kuelewa kwa nini logo yetu ipo katika muundo huu. Kwa wasiofahamu, Bongo Fasta ni channel ya YouTube ambayo inajihusisha na kuelimisha watazamaji katika mambo mbalimbali duniani kote katika mtindo wa burudani. Na ukiitazama nembo yetu utagundua kuwa kwanza ipo katika umbo la duara, ikimaanisha duara la dunia, yaani elimu kutoka duniani kote. Na rangi iliyotawala katika nembo hii ni rangi ya dark blue ambayo inamaanisha depth. Kwa Kiswahili tunaweza kusema kina, tukimaanisha tunakuletea simulizi zetu zilizofanyiwa utafiti wa kina. Na maneno Bongo Fasta yameandikwa kwa rangi nyeupe kumaanisha uzuri, uwazi na usalama, tukimaanisha kuwa unaweza kutazama video kutoka Bongo Fasta ukiwa na familia nzima bila ya kuogopa lugha au picha zisizo na maadili. Namba 5, Hyundai.